Having been appointed the chairperson to the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Ni tume inayolenga kubuniwa wakati ambapo imani ya Wakenya kuhusiana na mfumo wa uchaguzi nchini imeonekana kufifia, huku jopo hili nalo likitiwa kwenye mizani kuona iwapo litaweza kurejesha imani ya Wakenya kwa kuzalisha tume ya uchaguzi yenye uwazi na uwajibikaji.
Kenyans are yearning for an electoral process that is free from violence, free from intimidation.
I'm sure you'll be able to give us a commission that will conduct free, fair, and peaceful elections.
At the risk of sounding political, we know that 1,300 lives being lost and over 500 being displaced is not anything easy. This faith has to be restored.
Hakika taswira ya yaliyoshuhudiwa mwaka 2007 2008 ingali changa akilini mwa wengi, na si ajabu unapoona umuhimu unaopewa ripoti iliyotolewa mwaka 2008 na Jaji Johann Kriegler kuhusiana na jinsi tume ya uchaguzi iliyobanduliwa ilichangia katika kuzua ghasia nchini. Mojawapo ya mapendekezo yaliyotolewa na tume hiyo ni kufanyia mageuzi tume ya uchaguzi nchini, ikiwemo kubuni tume nyingine mpya.
This electoral process, ladies and gentlemen, will only be possible if it is managed by an independent and impartial body composed of women and men of the highest integrity, free from the common biases of tribalism and parochial political interests.
We've reached a stage where we can't have Kenyans running anything if they have their biases.
None of us here is persuaded from, comes from any political persuasion.
Na kana kwamba jinamizi la shutuma dhidi ya tume ya uchaguzi lingali linatuandama, juma moja lililopita lawama zililimbikiziwa tume shikilizi ya uchaguzi, baadhi wakiashiria kutokuwa na imani na tume hiyo. Je, jopo hili lina uwezo wa kurejesha tabasamu nyusoni mwa Wakenya?
The process will be transparent. Please apply. If you know you are a joker, please don't waste Kenyans' time.
Aidha, jopo hili lina takriban siku 7 kutangaza wazi nafasi za makamishna, huku mwito ukitolewa kwao kutochelea katika kubuni tume hiyo ambayo kikatiba inatarajiwa kuratibu mipaka na kubuni maeneo bunge mapya 80 kando na kusajili wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa.
You will be lobbied, and at times you will be labeled all kinds of names, particularly by the political class. But you must not lose focus.
Ahadi zimetolewa, muhimu ni kutimiza. Je, hatimaye taifa litajikwamua kutoka kwa chaguzi tata zinazochangiwa na kutowajibika kwa wasimamizi wa uchaguzi? Zubeida Koome, KTN Leo.